Idara ya mahakama imejipata katika hali isiyo ya kawaida pale shughuli katika idara hiyo zilipoathirika baada ya majaji wa rufaa kutofika katika mahakama hiyo mpya ya muda. Citizen Nipashe imefahamishwa kuwepo kwa mawasiliano kati ya majaji hao wa rufaa kupitia mwakilishi wao na Jaji Mkuu Willy Mutunga. Majaji hao wamedinda kuhamia katika afisi hizo licha ya Jaji Mkuu Willy Mutunga kuamrisha kufanya hivyo haraka iwezekanavyo, wakidai kuwa jumba hilo jipya liko karibu sana na vifaa vya kupeperusha mawasiliano ya simu na wanahofia kukumbwa na madhara yanayoweza kutokea. Hata hivyo, idara ya mahakama imeshikilia kuwa kile ambacho majaji hao wanatakikana kufanya ni kuhama tu kutoka afisi zao katika mahakama ya sasa na si lazima wahamie hadi jengo hilo la Elgon. Hii ni kutoa nafasi kwa shughuli za ukarabati katika afisi za zamani. Tumefahamishwa kuwa Jaji Mkuu Mutunga tayari amewaonya majaji hao wa rufaa kuwa kudinda kwao kuhama hakukubaliki, kwani idara hiyo imewahamisha kutoka jumba la Supreme katikati mwa jiji kwa sababu ya hali duni ya mahakama hiyo ya zamani ambayo imekuwa ikitumika hadi sasa. Jumba hilo, kulingana na jaji mkuu, liko katika hali isiyofaa kwa shughuli za mahakama na kudokeza kwamba idara ya makavazi ya kitaifa pia imetaka jumba hilo likarabatiwe. Inasemekana kuwa jaji mkuu amewaonya majaji hao atawasiliana na tume ya idara ya mahakama JSC ili kuamua ni hatua gani itakayochukuliwa dhidi ya majaji hao waliodinda kuhama. Hata hivyo, majaji hao walimwandikia jaji mkuu kupitia kwa rais wa mahakama ya rufaa Jaji Kihara Kariuki wakimtaka kushughulikia malalamiko yao. Duru zinaelezea kuwa majaji wanne wa rufaa walikuwa wamekubali kuhama hadi jumba hilo jipya huko Upper Hill, lakini walibadili nia baada ya wenzao kukaidi amri ya jaji mkuu na kupokea vitisho kuwa hatua za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yao. Majaji wawili yasemekana walikuwa wameshahama hadi afisi hizo mpya na wawili walikuwa washapokea funguo kabla ya kubadilisha nia yao na kuwaunga mkono wenzao ambao wamedinda kuhama. Hii leo shughuli za mahakama ya rufaa zilifaa kuhamishwa hadi jumba la Elgon, lakini mawakili waliofika pale hawakupata huduma, kwani hakuna jaji yeyote aliyekuwa amefika. Ilibidi kesi hizo zisikizwe katika jumba la mahakama kuu na faili za kesi zilisafirishwa kwa gari kutoka huko hadi katikati mwa jiji ili kesi hizo ziendelee katika mahakama hiyo ya zamani. Abdi Osman, Citizen Nipashe,